Katika utumishi wake katika jimbo kuu la Dar es Salaam amelifanyia jimbo kuu mambo mengi, kitu ambacho wengi tumekuwa tunakula matunda, lakini alivyokuwa na kiasisi watu walikuwa hawamuelewi, lakini sasa wote tunanufaika. Mwaka 1994 Baba Kardinali akiwa ndio askofu mkuu ameshashika jimbo tayari, ndiye alianzisha utaratibu wa tegemeza jimbo. Na mwaka 94 akasema tujaribu. Parokia zilikuwa chache, tulikuwa kwenye 20 na kitu, hata 30 hazijafika. Akasema tujaribu. Tukafanya hiyo tegemeza jimbo, na hiyo tegemeza jimbo ya kwanza tulipata milioni 17 mwaka 94. Mimi nilikuwa frateli mwaka kichungaji. Wakati anastaafu mwaka 2019, tegemeza jimbo ilikuwa inaingiza bilioni 3. Nyinyi wote ni mashahidi, tuwa tunatamkia hapa hapa milioni 3,000. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais ulikuwa waziri wa fedha wakati huo. Tulikuwa tunaziangalia fedha zetu, lakini tunazitoa kwenye ibada, huwezi kuzipiga taxi pale. Ndio ninapopenda serikali ya Tanzania. So, watu kwenye ibada yao wametoa, waachie iende tu, iende huko huko. Wewe ipeleke nani kwenye mradi wako, watafika tu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinalifanya jimbo kuu la Dar es Salaam sasa hivi kujitegemea katika kusimamia shughuli zake zote za kichungaji. Jimbo kuu la Dar es Salaam linapo katika shughuli zake za kichungaji alitegemei msaada kutoka popote. Na kama sio Baba Mwazama miaka 26 iliyopita akiwa na miaka miwili tu anaongoza jimbo kubuni kitu hicho, pengine tungekuwa tunahangaika hangaika na nyinyi kama wanavyohangaika maaskofu wa majimbo mengine hapa, nikiwemo na mimi. Na sasa hivi majimbo yote 34 ya Tanzania yana mpango huo wa tegemeza jimbo. Lakini wote waliamua kuanza baada ya kuona inavyofanya kazi Dar es Salaam. Na Baba Kardinali sijui ulioteshwa na nani, maana kulikuwa hakuna jimbo jingine ulilotazama linafanya utaratibu huo. Lakini kuna jambo jingine Baba Kardinali amelifanya Dar es Salaam ambalo nadhani linampatia furaha kuliko mengi tu.